Mambo ya kifamilia. Kwa hiyo mimi sio familia yako. Ha?
Mara zote ukiwepo kule upokee simu yangu. Ningefanya nini sasa?
Chiku, wewe unaona ni sawa kuniaga mimi kwa kunipigia simu? Hmm?
Ningefanya nini zaidi mimi?
Sasa kwa taarifa yako, ile nyumba yangu nimeipangisha na wewe nimekupangishia hapa, na nachotaka kukuambia
Sorry basi hujampangisha.
Hapo hujampangishia hapa si kwa kakako.
After shot twende basi. Tukiwa mood, usio kwenye mood. Action.
sasa kwa taarifa yako, ile nyumba yangu nimeipangisha, na mwanao akida akija hapa mtafutie shule za serikali. I personally I won't pay school fees anymore. Na huo ni msimamo wangu,
Sawa, nashukuru.
na ufanye hivyo, maana ningeweza kukutwanga talaka nyingine tukamaliza hii biashara kabisa, ikabaki tu kuwa historia. Uliwahi kuolewa na Balozi Dr. Abasi na mimi nilioa binti wa Uswahilini.
Ila mume wangu nina ombi jingine. Nilikuwa naomba unisaidie kiasi kidogo. Nimkatie tiketi ya ndege baba. Anaenda kuugulia Kigoma.
Pesa, pesa, pesa. Tiketi ya ndege kwenda Kigoma? Nyie si ninasikia huko Uswahilini mna ndege zenu eh? Mtu anapanda ungo tu chwa, mara moja amefika. Sasa tiketi hiyo unayozungumzia tiketi gani? Nyie watu mna matata sana. Anyway, kuhusu pesa nitakupatia, nitakutumia kwenye Azam pesa yako. I'm investing too much kwako Chiku. Laiti kama hata ungekuwa umenizalia mtoto hata mmoja nikaitwa baba basi, lakini nafanya haya kwa hisani tu.